Bana, niko na shabiki wa Simba ambaye amebeba pembe hapa, sisi zina maana gani kwa ajili ya kwenda kutazama dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Yanga saa 12 jioni hapa hapa Lupaso, Benjamin Mkapa Stadium ndo game inapigwa. Brother, toka 2019 ndo mara ya mwisho ya Simba kumfunga Yanga. Leo umekuja hivi. Nini hasa kimekufanya ujiamini na kuja hivi?
Leo kwanza kwa majina naitwa kwanza wa Mama Junior. Leo Yanga leo nimekuja kutoa hukumu. Yanga leo lazima afe. Yanga lazima leo afe. Tena nampiga goli nyingi, sikufichi. Napiga goli nyingi. Sina idadi mechi ya leo.
Bwana, ikitokea mambo yameenda ndivyo sivyo.
Hakuna mambo yote. Yanga wanasema wana mshambuliaji ambaye anasema Fiston Kalala Mayele, ila Mayele kwangu mimi namuona mchezaji wa kawaida mno. Kama mwanafunzi wa darasa la 4, basi yule Mayele kwangu mimi ni menkwa. Na leo Mayele hawezi kutupia leo. Akishinda mimi naenda kuosha gari lake. Mimi ndo nakwambia hivyo.
Mashabiki wa Yanga wanasema Simba mchezaji hatari ni Jean Baleke na Clatous Chota Chama. Ukiwashika umemaliza kazi. Ila Yanga ni timu nzima. Unazungumzaje?
Chama atabaki kwa Chama, Yanga utabaki kwa Yanga, wao kama wao. Mimi naangalia timu yangu. Sisi tupo klabu bingwa, wapo mashindano ya kufikiriwa na wanachezaji wenyewe mmoja mmoja tu.
Yote sasa kimataifa, shirikisho na klabu bingwa.
Hiyo najua wao. Simba wakati tuliingia msemaji wao alisema sisi tupo mashindano ya kufikiriwa. Wao wapo mashindano ya best loser.
Shukrani sana.
Nyasa.